Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Februari 6, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri hili hapa. Kila siku tunakutana hapa na kusogezea vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kama wewe ndo kwanza siku ya kwanza leo unaingia hapa, basi kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Mpenzi mtazamaji, tafadhali usiache kulibonyeza hili hapo. Kama lipo Kiswahili kwako utaliona basi limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, jekundu hili hapo kwa chini, pia kwa pembeni kuna alama pia ya kengele, unaweza ukaibonyeza hiyo alama ya kengele ambayo inakwenda kushtua kwa sababu mimi asubuhi na mapema sana na kwa tayari nimeshakuwekea magazeti haya. Basi ukisikia tu kaalamu kale kanakupigia kara, basi unajua Mkatavi TV tayari kashakusogezea vichwa vya habari vya magazeti mengi mengi ambayo yanakuwa yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumanne hii hapa Februari 6, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe, na kama kawaida yangu mimi huwa naanza na magazeti ya udaku pamoja na michezo kwa sababu lazima nione sababu, mpenzi mtazamaji, yanakuwa sio mengi. Kwa hiyo tunaanza nayo haya tunayamaliza, afu tunadili na magazeti ya hard news, mpenzi mtazamaji, ambayo yanakuwa ni mengi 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 sana. Kama leo nimekuwekea magazeti mengi mpenzi mtazamaji, na utaenjoy. Na leo kuna habari nyingi nyingi sana kwenye michezo pamoja na kwenye magazeti ya kijamii pamoja na burudani. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Dimba. Dimba wanakuambia Mo Dewji ana mikakati mipya Simba. Anakuambia Simba yatangaza kiama kwa Mwadui. Pia anakuambia Mourinho ahukumiwa mwaka mmoja jela, na amekubali hizo habari ambazo zilisikika jana, akasema anaenda jela. Amekataa kutoa faini, lakini ameona bora akasikilizia huko. Anakuambia achungulia mafaili ya AS Vita pamoja na Al Ahly. Huyo ni Mo Dewji mpenzi mtazamaji, ambaye anakuambia mikakati ya Mo Simba, basi wanakuambia amechungulia mafaili ya hao Waarabu. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Al Ahly watabiri mechi yao na Simba, wachambua mapungufu ya kikosi. Wanakuambia Zahera anzisha darasa kuiua Simba. Haya, gazeti la Dimba ukigeuza katika ukurasa wa nyuma nakwambia Guardiola tulieni muda wenu sasa. Anakuambia El Clasico. Pia anakuambia Pames azua balaa Baka kocha hakuna kichwa kutafuta mrithi. Anakuambia Bale Benzema adai huu ndio muda wa kulipa kisasi. Mpenzi mtazamaji, tumemaliza magazeti ya michezo hayo, kama nikwambia ni machache tu. Sasa hivi tunaanza na magazeti ya Hard News. Tunaanza ile hapa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia Biteko apangua hoja hofu ya wadau kuwekeza nchini. Anakuambia rais wa wanyonge huyu hapo JPM, anakuambia aadhimisha miaka 42 ya CCM kwa kuhimiza kufanya kazi, atembelea miradi ya chama ikiwemo Channel 10. Salamu zake kwa wana CCM ni kusherekea wakiwa kazini. Wafanyabiashara wadogodogo wahakikishiwa mazingira bora. Kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji, ananunua miwa, amenunua bafu nini dafu, basi ni sherehe tu. Anakuambia wabunge hawana elimu ya majanga. Huyu hapo ni Mbatia. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hapo habari. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hapa Jamvi la Habari wanakuambia Kido Juma Mgunda hawezi kuondoka Coastal Union. Anakuambia wasanii waanzilishi wa habari mapato 300 kutembelea mradi wa SGR. Anakuambia nafasi ya Liverpool ni ipi katika mbio za kusaka ubingwa. RC Makonda akerwa na watu waliomzushia Ommy Dimpoz kifo. Anakuambia JKT Queens ya tesa ligi ya wanawake. Anakuambia Mada Maugo aponda mazoezi ya kiduku. Twende gazeti la Majira hili hapa, wanakuambia IGP Sirro amhamisha makao makuu RPC Mwanza. Bwana amhamishia makao makuu RPC wa Mwanza. Kigogo benki aunganishwa kesi ya mashtaka. Anakuambia Israeli yajenga ukuta mpakani mwa Gaza. Anakuambia King'ola chazua taharuki bungeni. Anakuambia wabunge watoka mbio kuokoa maisha baada ya mlio wa tahadhari kusikika. Kikao chaahirishwa na dharura. Ofisi ya bunge yatoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo. Yule anakuambia wazidi kupunguza bei ya mafuta nchini. Sawa, habari njema kwa wanaomiliki vyombo vya moto. Anakuambia viwanja 8 kuwaka moto ligi kuu leo. Yanga Singida United hatoki mtu. Huyo ni pamoja na mfua hapo Singida. Twende gazeti jingine hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia Nape anakuambia wekeni akiba ya maneno. Klopp Siwahofii Manchester City. Anakuambia taharuki bungeni, anakuambia king'ora cha tahadhari cha waka wabunge wapigane vikumbo kutoka ukumbini. Mbunge Lusinde adai bundi ameleta balaa. Spika Ndugai atoa neno. Tena wanakuambia JPM adhimisha miaka 42 ya CCM kwa kutembelea vyombo vya habari ambavyo vinamilikiwa na CCM. Wanakuambia mkurugenzi Tigi, wengine sita washikiliwa na tuhuma za mauaji. Wanakuambia mabadiliko ya kamanda Shana Mwanza ya kumbusha sakata la utoroshwaji wa dhahabu. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mtanzania kwa juma hapa anakuambia Yanga majaribuni tena. Haya, Simba yaandaliwa program maalum, ukurasa wa 22. Twende gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi anakuambia jukwaa la fikra, anakuambia mradi endelevu wa mkaa ulivyobadili maisha ya watu, kuboresha msitu. Anakuambia makala maalum mtifuano mkutanoni, Lulu achaguliwa rais, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, wanakuambia kitendawili cha saa ya Nape, anakuambia ujumbe wake baada ya kujiuzuru waibua mjadala na maswali. Ommy Dimpoz asimulia matibabu yake Ujerumani. Anakuambia Zahera apangua kikosi Yanga. Anakuambia kituo cha kupandikiza mimba chaanzishwa. Mzee Masud akikimbia sound bungeni kama unavyomuona hapo. Haya, anakuambia petroli dizeli za shuka bei. Sawa, katika ukurasa wa juma hapa Zahera anakuambia apangua kikosi Yanga Sport Club. Mpenzi mtazamaji, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa, anakuambia mfalme mstaafu agoma kupima DNA. Anakuambia raia mwema katika michezo hapo, anakuambia tano tano za Simba yani tano tano za Simba zitufikirishe. Haya, twende na gazeti hili hapa la Raia Mwema, wanakuambia ahadi ya Mwalimu Nyerere kwa Wazanzibari lazima iheshimiwe. Pia anakuambia mahakama ya hoji kukosekana Lissu. Anakuambia siri ya mauaji ya Twiga, anakuambia hadharani. Anakuambia hapa makala yani demokrasia au demokrasia. Haya, anakuambia zamani wasomi walifikiri na kutenda, leo wanatenda tu. Yaani zamani watu walikuwa wanafikiri kabla ya kutenda, ila sasa hivi wanatenda tu. Anakuambia tunakwama wapi katika sanaa yetu? Huyu raia ya Jenerali Ulimwengu anakuambia mlio madarakani fuatilieni sheria huku mkitenda haki. Sawa. Sauti ya Watu Tanzania Daima wenyewe anakuambia hapa CCM Mbozi watifuana. Anakuambia minofu ya nyati ya mfunga jela miaka 20. Anakuambia mechi 6 za moto Yanga. Anakuambia siri nzito kung'oka Nape hii hapa. Anakuambia ni mwenyekiti wa tatu kujiondoa kamati za bunge. Anakuambia kizaazaa bungeni, wabunge watoka nduki kuokoa roho zao. Haya, anakuambia rais wangu watayarishe wa Tanzania kwa uchaguzi 2020. Huyo ni mwalimu mkuu. Ni makala tuzitoaga kila siku. Ukurasa wa 14 unaweza ukaisoma vizuri hapo. Sauti ya Watu ukurasa wa nyuma Tanzania Daima anakuambia JKT Queens yavunja ndoa Panama FC. Anakuambia mechi 6 za moto Yanga Sport Club. Anakuambia kwanza na Singida United na mfua leo. Alafu pia anakuambia Mwadui ya hapa kuongea za machungu Simba. Mpenzi mtazamaji, Sauti ya Watu Tanzania Daima naona linajipendelea sana, limekuja tena mara ya pili hapa, basi sio mbaya. Mimi nikupe tena wanakuambia kwamba CCM Mbozi watifuana. Wanakuambia minofu ya nyati ya mfunga jela jamaa miaka 20. Hiyo ni mali ya serikali hiyo, mali asili hiyo, kwa hiyo lazima uulize umeitoa wapi, au sio? Anakuambia mechi 6 za moto Yanga, anakuambia siri nzito kung'oka Nape ni hii hapa. Anakuambia ni mwenyekiti wa tatu kujiondoa kamati za bunge. Ukurasa wa 4 unaweza kusoma vizuri hapo habari. Wanakuambia kizaazaa bungeni, anakuambia wabunge watoka nduki kuokoa roho zao kama unavyoona hapo. Pia anakuambia Lissu bado ipo pale pale, hatua Washington DC. Anakuambia Lissu tabu iko pale pale. Wanakuambia hatua Washington DC, awataka wanaojibu hoja zake wajipange. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapa tena wanakuambia rais wangu watayarishie Watanzania Watayarishe Watanzania kwa uchaguzi 2020. Ukurasa wa 14 unaweza kuisoma hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti nilikuwa nimekukusanyia siku ya leo hii hapa ya Jumatano Februari 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tumeshaingia Februari hapo, ni mwezi wa wapenda nao wenyewe wanaitaga Valentine Day. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kukaa na mimi. Mimi nakuomba tu tukutane kesho asubuhi na mapema. Kama umesahau kubonyeza neno jekundu hapo chini subscribe, basi hebu fanya hivi, ila hapo hilo jekundu bonyeza tu, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa. Na kutaka kupata habari mbalimbali ambazo zimekupita, kwa mfano kama jana rais alipotembelea kituo cha Channel 10 pale na akawapa milioni 100, lakini hakuwapa hivi hivi kama unavyojua Rais Magufuli aliwapa na maneno. Basi utaona hizi hapo clip nimekuwekea, unaweza ukabonyeza ukaziangalia taratibu ukamsikia rais alisema nini. Asante sana, tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa.